E bwana, bado tunaendelea pale na mheshimiwa mwenyewe atueleze vitu ambavyo Odero anavipitia. Pole sana, najua Kenya inaangamia, Kenya inaangamia. Pole sana kwa hili unalopitia. Umesema kwamba hebu pole sana, pole sana bwana, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe. Umesema pole sana mtumishi bwana kiongozi, eh? Umesema Kenya inafanyaje?
Kenya inateketea. Kenya inaangamia jamani. Pastor Ezekiel anatumia chama vibaya, nguvu vibaya za chama ambazo mimi sikutaka afanye hivyo. Mimi ndo mwenye dhamana, wa kulaumiwa ni mimi. Kwa sababu gani? Mimi ndo nimemuunganisha, lakini bado kuna baadhi ya vipengele anavikosea.
Pole sana.
Kuna baadhi ya madhabahu anafanya vibaya. Mimi sikutaka iwe hivyo. Najuta kwa nini nilimjua Pastor Ezekiel. Kwa nini Pastor Ezekiel alinipigia simu nimuunganishe? Kwa nini? Bora asingenipigia simu.
E bwana, pole sana, pole unapitia. Tuendelee kwanza na interview. Umesema kwa hiyo yeye kama pastor, kwa nini sasa ameanza kuwakiuka wenyewe?
Naona yaani yeye amekuja kwenye chama kutukuzwa. Tunaona kuna ngome ambazo anazimiliki kama hii. Mimi jana nilikuwa South Africa. Nikapigiwa simu court order ya kuzuia hapa Kenya haya madhabahu. Nikaja hapa ghafla ghafla, nimechoma nauli yangu bure, mafuta yangu bure. Yaani nimetumia ndege gharama kuja hapa. Naona kabisa madhabahu alikuwa anatumia Pastor Ezekiel, kuna misukule, kuna maiti ziko humu ndani anazitumia, kuna maiti humu ziko bado zinaishi, kuna watu wanapumua humu hawajafa. Kumbe Pastor Ezekiel waumini wake huwa anachukua, anakuja na wahifadhi humu ndani baadhi, akahifadhi humu ndani, wanakaa humu ndani, alafu wanakuwa anapata hela kupitia haya madhabahu. Mashetani, majini yanamtukuza kwa sababu ya nguvu hizi hapa, aonekana kama yeye ni Mungu. Kwani yawe Mungu yeye? Kwa nini asiwe kwenye chama tu apate utajiri wa kawaida kama mimi? Kama ni muujiza, muujiza nishampa muujiza. Ungemtosha kama Mwamposa, maana Mwamposa ametulia, lakini kwa nini asitulie? Pastor Ezekiel anafanya mambo ambayo kinyume na chama. Mimi of course, yani najilaumu kwa nini? Ndio maana mimi hata kama yuko chini yangu, mambo kama haya naumia sana, nasikitika mno. Kwa nini dunia inaenda hivi? Kenya inaangamia. Jamani wa Kenya mnavyonisikia hapa, mnateketea. Ndio maana wengi mnanyima riziki mnapita maeneo. Alafu ametega pia ajali za Kenya ni Pastor Ezekiel jamani. Ametega nyungo barabarani. Naona kuna nyungo 4 hapa, nimekuta nyungo moja ya kwanza ya pili. Kuna sanda watu sanda ziko hapa kwa sababu gani? Anaua watu bila hatia, wengine hata sio wanachama anaua bila hatia. Kwa sababu gani? Anateketeza. Mimi sasa nimemuunganisha, lakini ilibidi awe na nidhamu. Kama
Kwa hiyo umesema hii ni madhabahu, labda hii madhabahu huwa inajengwa usiku au mchana?
hii madhabahu ni ya usiku, ni asili ya Pastor Ezekiel. Na hizi maiti ambazo ziko humu amezihifadhi tu kwa emergency na huwa zinampatia fedha. Na hizi ukiona nguvu za giza ambazo anazimiliki nyingi anazitoa humu Pastor Ezekiel. Najua japokuwa kuna baadhi ya watumishi wengine sawa wana madhabahu kama hizi hapa, hizi madhabahu ni za kawaida. Ila yeye kuna baadhi ya maiti anazichukua ambazo hazina hatia na anaziingiza humu. Humu atakuwa kuwa na maiti mbili tu. Unaona maiti hizi?
Yaani mili iwe miwili.
Hiyo miwili. Ila yeye ameweka mili si 80, 80, naona kuna mili 80 ziko humu. Kuna maiti humu nimefunza.
Ambayo hilo ni kosa, barabara haitakiwi.
Kuna maiti jamani kwa humu, si nifungue jamani.
Utafungua hilo, utalifungua hilo.
Nitafungua. Inatoa funza jamani, ukiona kumbe mtu akifa huwa anakuwa mbaya sana. Jamani kuna ulimi, nimeona ulimi huu ulimi huu ni mrefu. Ulimi mtu uko hapa, macho yametoka hivi, yani mpaka Mungu wangu. Jamani, hata kama ni nguvu za giza Pastor Ezekiel umezidi. Mimi sijakataa mimi na nguvu za giza. Na nazimiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Lakini Pastor Ezekiel umeenda kutukuza, unataka sana kutukuza sana, unaenda kinyume sana na sheria. Ndio maana chama kimeamua kuchukua hatua. Of course inaniuma sana. Mimi kama King Cobra, mimi kama mfalme wenu, inaniuma sana. Hili limeniliza sana, naumia sana. Naumia mno.
Kwenye chama sasa saizi mambo yamekuwa ni mengi, watu wanataka kujoin kwenye chama, masharti ni mazito, unalizungumziaje?
Kwanza kabisa kila jini lina masharti yake. Kuna majini mengi ambayo tunamiliki. Nipende kuzungumza kwa sababu kila kitu ambacho huwa nakizungumza huwa kipo katika orodha fulani ambayo huwa tunapewa na makao makuu. Nipende kuzungumzia kitu kimoja. Sisi kuna majini ambayo huwa tunamiliki. Kila jini huwa la masharti yake. Kwanza sharti ni kile kitu ambacho unapewa ili utimize upate fedha au upate mafanikio fulani. Kwa hiyo kujiunga huku kila mtu ana haki. Hakuna mtu ambaye hana sifa, kila mtu ana sifa. Cha msingi uwe na akili timamu. Kwanza sifa ya kwanza, bora uwe chizi. Ila ya kwanza ujasiri.
Na usiri.
Usiri. Ukitoa siri, ukikoroga tu Umekwisha baba, mimi simo. Ujasiri. Ujasiri na usiri. Ukisoma Yakobo Isaya 45, mali mahali zilizoficha mahali papi pasiri. Kila mahali.
Mahali pasi.
Hata angalia huyu nani huyu Musa alivyoona mgongo wa Mungu alikufa. Hata Mungu ni wasiri, Mungu utamuomba lakini huwezi kumuona. Ila sisi Lucifer tunamuona baadhi ya viungo, sio vyote.
Ndio maana unaweza kaona tu kichwa cha nyoka.
Sio vyote. Yaani ndio maana ukiona, ndio maana hata Israeli nawaambia kweli. Nyinyi mnaongea mtu si kafa, Mungu eti mtu kafa eti mtu mwingine alitaka kufa eti. Israeli alimsamehe. Israeli hajaisamehe mtu yoyote yule. Mtu kama hajafa siku zake hazijafika. Hata kama ni imetokea ajali, ajali ikapona, hukutakiwa kufa.
Ila kama ungekuwa unatakiwa kufa.
Yaani ukimwona Israeli hivi kwanza anakushika kichwa. Unapokufa utaangalia hivi. Ukishamwangalia hana huruma na wewe, huwezi ukakuacha uendelee kuwa dunia. Utoe siri, utatoa siri. Kifo ni fumbo. Na marehemu wengi hapo kuzimu sisi huku. Mimi naweza kuongea mpaka na marehemu waliokufa. Kwa hiyo kama ndugu yako yeye anakusumbua, kama haufanikiwi, mtaongea na marehemu wako waliokufa, waweze kufanya kitu fulani. Riziki haweze kubania, wakuachilie, wanaweza. Mimi
Kwa hiyo kumbe hata mizimu naongea.
naongea na mizimu. Maana mizimu kwanza kabisa nipende kuzungumza. Kuna uchawi wa aina mbili. Kuna uchawi wa Maslas na uchawi wa Kasfaya Hili. Mimi pia naweza kumpa mtu uchawi. Hata wa Maslas. Uchawi wa Maslas ni ule ambao nyie ule mnaoanga
Lakini nyie mnatumia Bible hivyo hivyo katika kutengeneza hivyo.
kitu, kila kitu. Angalia fimbo ya Musa ilivyomea maua, fimbo ya Haruni, angalia nyoka wa shaba, angalia fimbo ya Musa ikawa inali Musa aliingiza mkono humu ukatoka ukoma. Aliingiza mkono humu kwenye kamba lake akatoka ukoma. Angalia fimbo ya Musa ikawa nini? Nyoka. Kwa hiyo ni miujiza ipo. Maji yakawa damu. Sijui nzige akaja kugongana.
Ina maana hata hili swala la mafuta ya upako, maji ya upako, ni kunena tu kwa kutumia Biblia na kuchanganya hivyo vitu, mwisho wa siku inakuwa ni miujiza.
Hakuna muujiza bila kiambatizi. Lazima tupitie maji ya maiti, mafuta upako. Kwanza maji ya maiti mimi ninayo, Mwamposa pia anayo, Pastor Ezekiel anayo. Na nilikuwa naongea kama kila jini huwa na masharti yake. Kwa mfano tukianza na jini ile hapa Amriati, lenyewe ni kuoza kichwa, nguvu kutoa funza, kulala na maiti. Ukija jini gani? Jini Bonta, kutokusalimia watu, kulala uchi, kufanya mapenzi na mdomoni. Jini Subiani, kuoga mafuu, kujipulizia mlundumuzi. Jini Zoali, paka wasili kio. Kwa hiyo kila wewe unapotaka kujiunga na chama, kwanza kabisa tutataka kujua unataka ufanikiwe kwenye kitu gani. Kwa hiyo kitu tunachokifanikiwa kama masharti mepesi ni yale mtu ambaye anataka ajiunge, apate tu gari, apate nyumba, basi huyo masharti mepesi mno. Kuna wengine tu kutembea peku, yaani usivae viatu, yaani utembee peku.
Kuendesha gari pe,
Wewe sio kwa kwenye magari yako utatembea peku kwa shida gani? Kutembea peku, kutokuoga siku 5, au unaoga maji ya maiti, au unaoga labda mdalasini, au unaoga labda maji yenye maji ya makaburini, mchanga wa kaburi. Kwa kila jina Kwa hiyo uchawi huo wa Maslas ambayo nazungumzia ni ule wa mizimu.
maji ya chumvi.
Mizimu ni roho za watu ambazo ni roho chafu ambazo Mungu aliziumba na alizilaani. Lakini sisi mizimu tunaweza tukacontrol tukafanya kitu kizuri. Ndio kwa hiyo huu uchawi unaowanga wanga wale unataka mtu awange atake nini, ulimwengu wao ndio huo ambao huu uchawi. Nimependa kuzungumza hapa. Huu uchawi huu wa Maslas, ulimwengu wao ni mesa. Ulimwengu wa mesa huu ndio watu geuka kuwa paka na misukule kwa ajili ya kazi zao. Mara nyingi upo sehemu za vijijini na mjini, wanawake ndio nguzo. Huu watumia wanawake ndio nguzo. Kwa sababu wanawake huwa kuna watoto huwa wanazaa. Ukiangalia Adamu na Eva, Adamu kabla ya kuumbwa Eva, kuna mwanamke alikuwepo anaitwa Lilith. Yule Lilith alikwenda kuzaa na shetani.
Wataka tuambie kwamba kabla ya Eva kulikuwa kuna mwanamke mwingine before.
Mwanamke alikuwepo. Ndio maana pale ukisoma Biblia, soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo anasema hivi: na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye mtu. Anavyoanza Mungu pale siku ya sita, na tumfanye mtu.
Kwa mfano wetu.
Maana tayari Mungu na watu akamshawaumba. Lakini
Before Adam na Eva kulikuwa kuna watu pia.
kuna watu pia. Tufanye watu kwa mfano wetu na sura yetu. Baada ya hapo tunakuja kuona Mungu alikuja kufinyanga nini? Udongo upya. Akamumba Adamu na akatoa pumzi nani? Ya Eva. Kabla ya Adamu na Eva, kwanza kabla ya Eva, kwa kuna mwanamke ila Lilith. Mungu aliumba watu Hawa walikuwa sawa. Adamu na Eva wa kwanza ambao ni Lilith walikuwa na nguvu sawa. Yule Eva hakumtii mume wake kama mume wake. Alikubali kwenda kufanya mapenzi na shetani na kuzaa watoto saba ambao majini saba ambao sisi tunamiliki. Ndio maana ukifanikiwa, mimi ukinitongoza vizuri, ukiniapaje vizuri, nikafanikiwa kwa mulu haya majini saba, haki ya Mungu na kwa pia Gari ndani ya wiki hii, nyumba wiki hii, pesa wiki hii, muujiza. Majini saba ambayo haya yaliweza kulala na watoto haya. Mungu aliwalaani akaua wale watoto. Ndipo alipokuja kuamua akatoa pumzi upya. Ndio maana akaumba Eva ya pili. Yule Eva ya pili, kumbuka hata Mungu alipa Eva kila kitu, ambaye tunda mtakula yote isipokuwa ile la katikati. La katikati ni siri ambayo ilifunjwa. Siri hiyo ndio siri ya chama chetu cha Freemason. Ndio tunda la katikati.
Na alivyotoa siri ndo ikatokea amali ya
Alitoa siri, Mungu akasema hakika mtakufa kwa sababu mshajua siri. Ndio maana kuna miti miwili. Mti wa mema na mabaya na mti, kuna mti kwa miwili. Ndio maana baada ya Adamu kufukuzwa, Mungu aliweka walinzi pale wasiingie, sababu wakiingia kila ile tunda wataishi tena milele. Mungu hakutaka vile. Alitaka aone ukuu wa Mungu. Ndio maana utukufu na ukuu na yeye Bwana. Yeye ni Mungu aliye hai. Kwa nini mdharau? Kwa hiyo zile siri baadhi Mungu alimgawia Mfalme Sulemani ambazo ndio sisi ambazo tunatumia, ndio maana King Cobra ninazo. Sifai kuziongea hapa.
ujenzi.
Sasa kuongea hapa sasa, kuongea hapa. Kwa hiyo naongea haya ni maandiko. Laiti kama Mungu mimi nilikuwa namdhihaki, angeniua hapa kwenye madhabahu haya. Lakini siwezi kufa. Wewe unaongea King Cobra atakufa, utakufa wewe. Mimi nitabaki dunia hapa. Madhabahu ni hapa.
Kwamba kumbe ukitoa siri, na Mungu kweli alikubaliana na Adamu na Eva kwamba asile tunda baada ya
La katikati. Ila wengi wanaweka ni apple, sio apple. Wengine wanasema tunda la katikati ile ni sijui uke wa mwanamke. Jamani, sio mapenzi. Kwa sababu Adam na Eva walifanya mapenzi. Mungu alishaumba watu wengi na atafanya watu walikuwepo, akasha waumba, wakashafanya mapenzi kitambo. Lakini ile tunda lililokula wale Adam na Eva Mungu alipiga upofu. Wakajua kama wako uchi. Tuko uchi jamani, tuko uchi. Ule uchi sio uchi unaona kama huu mimi nikivua nguo hivi, hapana. Ni uchi wa siri za chama. Ndio maana yule mwanamke alivyokwenda kulala na shetani, alivyokuja kufukuzwa, yule Mungu alivyoona watu wanamdhihaki, akamtupa shetani wapi? Duniani. Kwa hata Ibilisi pia kuna vifungo ambavyo Ibilisi hawezi akauawa. Na maana jifikirie, kwani Mungu asimu shetani? Mpaka Ibilisi anaingia mle kwa Adamu na Eva kudanganya. Kwani Mungu asizuie? Na naomba pale naye nyoka alikuwa ni nini? Ni mwerevu. Kiumbe mwerevu. Nyoka ana akili sana kama za kwangu mimi King Cobra. Mimi ni nyoka. Alikuwa mwerevu, maana Adamu na Eva alimdanganya, aliingia mle akasema, ndio maana akasema Adamu, uko wapi? Huyu mwanamke alionipa. Adamu afanya nini? Akamwambia sasa wewe kwa sababu umekubali siri za mwanamke wako, maana huu uchawi, ndio maana uchawi wa maslahi ambao nimeongea, nguvu kazi ni ya mwanamke. Ni wale ambao uchawi ni maskini ambao mnakaa mnapana ungo. Wanawake ninyi ndio mnatawala uchawi. Ndio Eva lanika. Lakini sisi kwenye chama tuna uchawi wa Adamu ambao uchawi wa nini? Wa kafaya hili ambao majini yote, ulimwengu wote yako chini yetu sisi. Yako mimi chini yangu mimi unavyoona. Kwa kila kitu kiko bayana.